Yes, of course, mimi naitwa Ali, hii ni Jembe Sports. Karibu tuzungumze ya kimichezo. Niko na Godi Yanga, tupige na story baada ya kuwa ametoka kule Kongo. Godi, mambo vipi?
Safi na ndugu yangu.
Shwari?
Shwari.
Ah, Kongo mnasalimiana vipi?
Bonjour. Comment ça va? Comment ça va? Ça va bien, bien. C'est bien, c'est bien, bien.
Niliona video yako baba, unasonga ugali soma siara ile.
Ai bwana, ile ilikuwa hatari pale, yani pale tulikuwa tayari tushammaliza Mazembe. Yani kashakula kipigo, alafu pale swajifanya malwata ni mamwamba. Alafu sisi tukataka kuonyesha kwamba sisi ni mamwamba zaidi, yani timu ni timu ya wananchi. Alafu tulikuwa na wanetu, yani watu kazi, watu wa FC Lupopo, hao watu ni hatari shekhe. Tukamwambia sasa hapa si ndio mjini kwao, hapa si ndio wanapojishaua. Sisi tunataka tule misongi hapa, tusonge ugali, tunakula ugali hapa. Na kweli wao wakawa wanasema ugali nani anasonga, kama mimi natoa kitu. Weka jiko hapo likae kwa sufuria kama beseni kubwa hivi la kilo 15. Mwamba nikasogota pale, nikatoa kitu kweli. Bwana tukaanza kulibonda pale pale, tukaanza piga songi letu lile. Leo ndo leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo. Oya, Mazembe kimya amejifungia milango, kila mtu ndani kwake wanatukanana tu, Katumbi, Katumbi, kila wasikia Katumbi, Katumbi, Katumbi nini, ongea tukuelewe, unaisha Katumbi, Katumbi tunamjua, maneno yako ndo hatuelewi. Tukawavuruga kabisa, ni wakawaeleweki. Na hiyo ndo raha ya kuwa Yanga. Unaenda kwa watu, wewe ni mwananchi, utakutana na wananchi. Kwa sababu kila nchi lazima iwe na wananchi. Kwa hiyo tukikutana wananchi kwa wananchi, tunaunga umoja, tunapiga kambi. Sisi tunapiga zile timu ambazo zinajifanya zenyewe zimekuja kutawala nchi ya watu. Sisi ndio zile tunazitaka tukandamize. Kwa tumeenda pale, timu ya wananchi ni FC Lupopo. Lupopo wenyewe wanasema sisi ndio wananchi kama walivyo wananchi wa Young Africans. Tukaungana nao, tukabonda mgeni. Umemgonga nani mgeni? Moise Katumbi ambaye kanunua timu tu, yani maana ile kanunua, sio timu ya wananchi wa nini. Ile timu ya watu wa kanisa. Yani mwenyewe hapo kwenye watu wa kanisani na akachukua na kiwanja, timu iko kanisani kabisa. Timu ipo sehemu ya ibada, wewe watu wanafanya ibada zao. Ndio maana pale unamwona Mazembe kafia pale pale. Umenielewa?
Godi, ya jana tuliona draw imechezeshwa ya klabu bingwa na shirikisho. Tuanze na shirikisho, Yanga dhidi ya Rivers United. Kuna watu wameshangilia sana wakaona historia inajirudia kilichotokea mwaka jana. Umeyapokeaje au umempokeaje Rivers United?
Mimi nimempokea kwa shangwe kwa sababu mimi sidanganye. Hakuna mechi iliniuma kama ile. Mechi ambayo tulicheza wakati ligi yetu haijaanza, hatukuchanganya. Timu ambayo tulikuwa tumeiandaa sisi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa kuumana, ilikuwa timu yetu bado mpya, bado watu hawajapata combination kiwanjani. Kwa hiyo ilituuma, tulitolewa mashindano ambayo tulisajili wachezaji kwa hela nyingi, wachezaji waje wacheze mashindano ya kimataifa, lakini baada ya kutolewa wachezaji wakaja kupata combination kwenye ligi. Baada ya kuchanganya tukachukua ligi tukiwa unbeaten. Kwa hiyo timu iliundwa itengenezwe kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Naona so far sasa hivi kwenye mashindano ya kimataifa tuko vizuri, na kajipendekeza kaja wakati mwafaka. Sio yule yeyote ambaye tulicheza naye nyakati zile. Sasa hizi akikutana na Yanga anakula nyingi. Kwa hiyo yule atakula nyingi, hata ategemea kwamba ile Yanga alokutana nayo miaka miwili iliyopita ndio hii ambayo iko sasa hivi. Yaani ndugu yangu, Yanga sasa hizi ni ya moto. Haufai hata kusogeza mkono kwa mbali kupima hali ya hewa ya joto. Kwa hiyo Yanga sasa hivi haifai. Yaani usiombe kucheza nayo. Waarabu wanapata tabu, itakuwa yule Mswahili shekhe. Yaani ndio maana sisi tulishangilia kwa sababu tuna uhakika tunaenda kulipa kisasi. Kisasi ambacho tuliona kina Manara walivyosafiri. Tuliziona na taarifa tulizipata kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi tunang'oka na wenyewe mashabiki wengi wa kutosha. Aidha tupite ardhini au tupite angani, lakini Nigeria tutafika na tutatia ambush, na wakija kwa Mkapa tutawamaliza kabisa.
Mnaona nafasi kubwa ya kumaliza mechi away?
Kaka, Yanga ni kama Argentina kwenye World Cup. Yanga ni kama Argentina kwenye World Cup. Mechi ambayo Argentina alipoteza, amepoteza mchezo wa kwanza tu dhidi ya Saudi Arabia Mwarabu. Na Yanga ndivyo hivyo hivyo, amepoteza mchezo wa kwanza tu kwenye hatua ya makundi dhidi ya US Monastir. Si unanielewa? Baada ya hapo ni vipigo, utapata sare lakini utapigwa, utapata sare utapigwa, utapata sare utapigwa mpaka Yanga ichukue kombe. Kwa hiyo sisi tunajua michezo yote mitachezaje. Aidha afe nyumbani kwao, na kwa sababu huyu ni kisasi, atapigwa kwao, atapigwa kwa Mkapa. Kama ambavyo nakwambia kisasi kilichomkuta Mazembe, kapigwa kwao, kapigwa kwa Mkapa. Na huyu kitamkuta iko iko. Monastiri alitufunga mchezo wa kwanza kwao, Haja kufa kwa Mkapa. Lakini Rivers kwa sababu raundi ile tunaikumbuka vizuri, atapigwa kwao na atapigwa kwa Mkapa.